Mungu. Ame, ame, ninawashukuru wazazi. Haleluya, ninazishukuru ibada. Ame, ame, zimenifundisha kufua nguo za ndani, nazishukuru sana. Ame, ame. Ninamshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu sana. Mimi nilikuwa mtu ambaye ni mchafu, nilikuwa nikivaa nguo naweza nikarudia hata mara tatu, lakini kwa ibada hizi zimenifundisha nikivaa nguo mara moja basi niifue kusudi nisiwe kero kwa watu. Lakini pia nguo za ndani nilikuwa na uwezo kurudia mara mbili, na ukikumbuka kachupi kalikuwa kananuka. Mwe, mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hizi ibada. Ninamshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya mafundisho ya Baba Mbarikiwa Mwakipesile. Anasema tuwe wasafi. Kuwa wasafi napo ni kiroho, kuvaa nguo safi ni kiroho. Sio unanuka mtumishi wa Mungu, ninaingia kanisani ninanuka, kanguo nimekavaa mara mbili, chupi nimerudia mara mbili. Mimi ninamshukuru Mungu sana. Yaani namshukuru Mungu sana na hawa wazazi kwa ajili ya hizi ibada, na hizi ibada nazishukuru sana. Zimenifundisha hata kufua nguo. Nilikuwa siwezi kufua nguo. Mwe, ninamshukuru Mungu. Haleluya, ninamshukuru Mungu. Ame, ameni. Asante sana Baba Mbarikiwa, asante Mama Salome, asante kwa ajili ya ibada, kwa sababu angalau hata kanguo kandani ninavaa mara moja na kukafua, sio kama kipindi kile. Mimi namshukuru Mungu sana. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen, amen, amen.